Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga safari hii wanakuambia kwamba hawana jambo la kuweza kupoteza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga safari hii anakuambia kwamba msimu huu ni msimu wa kuhakikisha mashabiki zake wanatetema pamoja na kombe, sio kutetema tu, bali wanatetema na kombe ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu leo hii Yanga alikuwa uwanjani mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara akiweza kualikwa kule Dodoma, makao makuu ya Tanzania, na klabu ya Dodoma Jiji. Mchezo huu ambao umepigwa majira ya saa 10 ukiweza kushuhudia Yanga akiendeleza ubabe baada ya michezo mitatu kuweza kununa. Hatimaye leo hii mashabiki wa klabu ya Yanga hawajatetema, lakini leo hii wameweza kufurahia kile ambacho wamekipata. Nazungumzia ushindi muhimu kabisa, mchezo ambao umeenda kupigwa huo unawafanya Yanga kuwa juu ya alama 60, wakiweza kuwazidi alama 11. Nazungumzia wapinzani wao hapa ni Simba Sport Club ambao wanashika nafasi ya pili kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa shughuli huwa inakuja sio Yanga kushinda, Yanga inakuja pale wanaposhinda, alafu bwana Haji Sunday Manara mbwembwe zake, kauli yake, shombo zake kuelekea kwa wapinzani wake ambao huwa wanakuwa mara nyingi wanabishana naye kuhusiana na swala la Yanga. Sasa leo hii amekuja na nyingine mpya. Manara anasema kwamba ubingwa wa ligi kuu, na nukuu, anasema kwamba ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ulitengenezwa kwa lengo la kuweza kuwa na ushindani. Ukileta ushindani basi utakutana na Yanga. Yanga ndio timu pekee ambayo inatoa ushindani. Ukiweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, sio kwamba Yanga ni bora kuliko timu zingine, bali namna ambavyo Yanga imetengenezwa ni kwa ajili ya kupata ushindi na sio kuweza kufungwa. Ukiweza kutizama leo hii tumecheza vizuri, tumeweza kutengeneza nafasi nyingi, japokuwa umakini au kuwa mzuri. Mchezo wa leo tulipaswa kushinda zaidi ya goli 4 na kuendelea. Ukiweza kushuhudia leo hii tulipaswa kushinda zaidi ya magoli 4, lakini kutokana na nafasi ambazo Mungu ameweza kutujalia tumeweza kufanikiwa kupata hayo magoli. Sasa ukweli ni kwamba huu ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ni kwa sasa hivi unakwenda kwa Yanga. Anayebisha na aendelee kubisha. Makolo ni kawaida yao. Tunajua kwamba sasa hivi wanahangaika na mchezaji wao anataka kuja kucheza kwetu, ndio maana wanakuwa wanazusha propaganda za hapa na pale kwamba ligi ni dhaifu. Dhaifu ni kwao kwa sababu wao hawaoni mwelekeo wa timu yao, ila kwa upande wa Yanga safari hii hakuna kuweza kutuzuia tunapotaka kuweza kufanya jambo letu. Tulikuwa mapumziko michezo mitatu ambayo tumepata sare, lakini hii inayobakia basi kila timu ambayo itakuja mbele yetu ijipange kuweza kuacha alama tatu. Kwa hii ndio kauli ya bwana Haji Sunday Manara kwamba wajipange wanaokuja kubishana na Yanga. Weka maoni yako hapo chini, wewe unaonaje kile ambacho amekisema Haji Manara?